Kupitia SamMisago Updates, karibu sana. Mimi naitwa Arama. Trending story ni 707 iliyofanyika jana pale Mlimani City jijini Dar es Salaam. Of course ili happen sana. Kama kwenye masuala ya kupendeza, watu walipendeza haswa, asikwambie mtu. By the way, jana wengi walitegemea kwamba Diamond Platnumz angemvisha pete Tanasha, lakini haikuwa hivyo. Matokeo yake leo asubuhi nikakutana na clip kibao za kitambo hicho Diamond alivyokuwa akimvisha pete Wema Sepetu, na watu kukejeli kwamba Diamond hawezi kumvisha pete msichana yote ule, alimvishaga Wema Sepetu tu, Tanasha hawezi kumvisha pete, haiwezekani we. Lakini pia jana ilithibitika kuwa Tanasha tumboni ana mtoto wa kiume, na leo pia kupitia Instagram yake Diamond Platnumz ameomba lipendekezwe jina la mtoto huyo ajaye, ambapo ameposti picha akiwa amemkamata tumbo Tanasha na kumbatanisha caption inayosomeka "Please advise the name. Nyinyi ni ndugu zangu, nyinyi ni familia yangu, mna kila haki ya kupendekeza jina la mtoto wetu. Tumuite nani? Tafadhali pendekeza hapo chini." So far Diamond Platnumz ameomba lipendekeze jina la mtoto kwamba aitwe nani. Pia usisahau kwamba Diamond Platnumz anakuwa na watoto wanne, kwa maana ya Nillan, Tiffah aliyozaa na Zari the Boss Lady, Dylan aliyezaa na Hamisa Mobetto, na huyu ambaye anafuata sasa hivi kutoka kwa Tanasha anakuwa ni mtoto wa nne. So anakuwa na watoto wa kiume watatu na wa kike mmoja ambaye ni Tiffah peke yake. Mimi ni Mkusolongo kupitia SamMisago Updates. Cha kufanya tu this time, subscribe YouTube channel yetu, bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification. Pia tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago.